Naam, karibu Ayo TV, mimi naitwa Vido na leo tumepata nafasi ya kukutana na mkulima, msanii wa Bongo Flava ALIKIBA King Kiba, ambaye ametuonyesha upande mwingine anaotaka kujaribu kuufanya wa kilimo ambacho pia kimeshtua watu wengi. ALIKIBA kweli anaweza akashika jembe ama atalima kwa namna gani? Kukaribisha, kuna mengi utafahamu. Kwema?
Wema, mambo.
Safi kabisa. Mkulima.
Yep, tena sio ambao nimewaonesha kwa wakati huu, nilikuwa nikifanya.
Okay.
Yeah.
Kilimo cha namna gani
Horticulture.
ambacho kwa mtu asiyeelewa kikoje?
Kilimo cha mboga mboga, vitu ambavyo unaweza ukawa unatumia majumbani na nini, yani vitu ambavyo tunavihitaji kila siku.
Okay. Na wewe umeamua kulima mkoa gani? Umechagua mkoa gani?
Dodoma. Yeah.
Kwa nini Dodoma?
Ni hapo nilipoanzia tu. Nilipoanzia nikaona kwamba acha nijaribu. Lakini unaweza ukalima sehemu yote kwa sababu kilimo kina utaalamu wake. Popote nachokilima Dodoma unaweza ukalima hata Dar es Salaam. Yeah.
Ushawishi huo uliupata wapi? Kwa sababu tunajua kwenye mziki tayari ushafanya vizuri, kwa nini ukaona tena na uingie kwenye kilimo huko?
Mi binafsi ni passion ambayo niko nayo muda mrefu toka mdogo. Lakini vile vile nimehamasika sana baada ya kuona bi mkubwa mama yetu kuwa anatilia mkazo sana katika swala la kilimo, na nampongeza katika hilo kutokana na kwa muda mchache ambao amekaa katika uongozi wake, amesisitiza sana swala la kilimo. Na katika kujifunza kwangu kwa nini kilimo, nimekuwa nikiona watu wakifanikiwa, lakini ilikuwa wakifanya siri sana. Naona, unajua perception za watu, sumu ambayo ilikuwa ikienea mitaani na nini, tukiwa wadogo, ukifanya makosa unapewa jembe, unaona kama adhabu na vitu kama hizo. Ile ndio ilinisumbua hata mimi mwenyewe binafsi. Lakini baada ya kuelewa kwamba kwa nini mama anasisitiza kilimo, nikaweza kujifunza kidogo na kujua kwamba huku ndo kwenye mkwanja. Ndio maana umeona nimejikita kwenye kilimo, lakini kilimo kinanipa akinibani, yani kinanipa wakati wa kufanya na kufanya mambo mengine, yani hakihusiani kabisa na kazi yangu ya muziki. Yeah.
ALIKIBA atakuwa ni mwekezaji tu akaweka fedha afu akaenda kuangalia mazao yamefika wapi, yamekuwa na kuvuna tu basi, ama ni mtu ambaye atakuwa akishinda shamba na yeye kwenye process zote?
Ukulima uko wa aina nyingi, wote ni wakulima. Yule anayelima shambani mkulima, ninaelimisha ni mkulima, ninayeshinda shambani mkulima, na ninayesubiria niletewe mazao pia ni mkulima. Kwa hivyo nafanya agriculture, unaona? Kwa kitu ambacho kipo hapo ni kwamba akinibani, nachagua nachotaka kukifanya mimi mwenyewe as long as kwamba nafanya kilimo na at the end of the day natengeneza mkwanja.
Kwenye changamoto umejipangaje, umejiandaaje? Kwa sababu unalima eka nyingi, lolote likitokea itakuwaje?
Changamoto of course, changamoto ziko, lakini kujipanga ni changamoto ni kunatokana na wewe mwenyewe kama nilivyosema mwanzo. Na sasa hivi ukiangalia kuna wataalamu, umeelewa eh? Wataalamu ambao wanaweza kuhakikishia kwamba kila kitu ulichokuwa unataka kukifanya kiweze kuwa kama vile inavyotakiwa. Na kuna mnyororo wa thamani ambao unaweza kuona fursa ziko nyingi sana. Binafsi nilikwenda kutembelea Mpanda. Mpanda kule kuna kakaangu mmoja alinipitisha katika maghala ya nani, watu wameshavuna sasa. Nakuta changamoto zilizokuwepo sehemu za kuhifadhi vile vitu na nini na jinsi walivyokuwa wanaweka. Akaniambia kuna vingine vinaharibika. Na juzi Mwana FA ameniambia kwamba kuna Tanga kwa wakulima wa matunda. Inafikia mpaka wakati matunda yale watoto wanayachezea. Kama machungwa wanapiga piga dana. It means kwamba yako mengi, lakini sasa uhifadhi kwa vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo katika hiyo value of chain, yani chain ya thamani ambao tumeona kwamba kuna options nyingi sana za kuokoa vitu vyote hivi vinavyokuwa vinaleta challenge katika kilimo. Umeona hata usafirishaji, ile kuleta vitu ambavyo vinaweza vikaleta labda maepo, matunda yasiharibike, nyanya zilizopasuka zile zikahifadhiwa katika mtungi ambao unahifadhi mchuzi wa nyanya. Umenielewa? Kwa hizo zote ni options za changamoto. Sasa hiyo ilokuwepo inasovika. Inasovika tena vizuri zaidi na ukiangalia mama anavyogusia hili swala la kilimo, mimi limenishtua. Lakini kwa uelewa wangu wa haraka haraka ni kwamba unajua usalama wa taifa ni chakula. Kama tukiwa hatujala hakuna atakayesikilizana mwenzake. Sio taifa tu, dunia nzima. Kwa Kukikosekana chakula, watu hawatolima, hakuna atakayeendelea wala kumsikiza mwenzake, tutauana tu.
Itakuwa njaa.
Itakuwa njaa tupu ya.
Okay, umemtaja mama ni rais na serikali kiujumla, tumeona namna ambavyo imekuwa ikiongelea ama kurahisisha namna nzuri kilimo kikae sawa. Hata waziri mwenyewe, wewe unaliona soko limekaa vizuri kwamba mimi mzigo wangu nimeufanikiwa umetoka vizuri kwenye soko, mimi pale naenda kuchukua changu.
Sasa hivi serikali yetu imetuhakikishia kwamba masoko yako wazi. Umeelewa? Na I'm sure kwamba kuna agenda hivi karibuni tutailaunch. Na nadhani watu watapata mwamko mkubwa na kuingia kwa magroup kwenye kilimo, kwa sababu ndiko mkwanja ulipo kiukweli. Na hili watu wasitie shaka katika kusema kwamba unalima labda mazao yako yataharibika ama nini. Hapana, solution tayari ishapatikana.
Utawezaje kujigawanya sasa na mziki na mambo yako mengine binafsi?
Mziki mara nyingi nafanya muda wa usiku. Kuna mtu analima usiku?
Hapana, unaweza kuwa uko safarini labda unaenda kuangalia mazao au nini au
Hakuna. Ni akinibani akiendani kabisa na swala langu la mziki. Nani vinanipa tena, kinanipa muda. Naweza nikawa nimekwenda kuandaa shamba kukufuatilia tu kama unavyosema. Ni kwamba kuna watu ambao nimewaweka wanalima, nalimisha, na siku hizi mambo yamebadilika, watu wanalima kwa tractor. Umeelewa? Wanatumia pembejeo za kisasa yani. Sio kama kizamani zaidi. Umeelewa? Ndio maana hata vijana wakaona ukiwashikisha jembe mara kababuka mkono wanaona kama adhabu. Hapana, matrekta yapo. Wataalamu wapo. Watu wa hizi kazi pia wapo. Wewe bado unaendelea kuwa mkulima tu. Umeelewa? Kwa hivyo mimi hivyo vitu havinibani, na muda wangu wa studio, wa kazi zangu za performance nafanya kama kawaida.
Nice. Alikiba anaanza kuwekeza heka ngapi? Za kuanzia tuseme
Kwa sasa hivi na eka kama 24 hivi.
24. Na hapo zote hapo zinawekwa kilimo mchanganyiko hivyo vitu ulivyovitaja.
Vitu tofauti tofauti hapo, kuna nyanya, vitunguu, kuna carrot, kuna makabichi yale, vitu vingi vingi tu tofauti tofauti vinalimwa.
Okay.
Yeah.
Wengi wanaweza wakahisi labda ulisimuliana na mtu kuhusu hizi habari za kilimo akakushawishi. Kuna mtu yote amekwambia bana, ukipiga hapa unachukua 500,000, 600,000, kesho kutwa milioni kadhaa, hujapigiwa hesabu za hivyo?
Hata ukishawishiwa pia ni bora zaidi, lakini kwa maono na kusikia na kwenda ukajionea ndio nimekuwa nimeridhika zaidi. Umeelewa? Kutokana na nilishasikia watu wakiimba mambo ya kilimo, kuna misemo pia, ukitaka mali nenda shambani. Wazee waliona mbali. Kwa kilichonifanya mimi na kunirahisishia swala lote la kuingia kwenye kilimo bila hata kusita, yani ni mkwanja kaka. Kilimo mkwanja. Kwa sasa hivi kiukweli naona kwamba kuna sababu ya kuambia vijana wenzangu. Kuna sababu rahisi sana ya kuambia vijana wenzangu kwamba unaweza ukalabata, unaweza ukafanya shughuli zako unazotaka kufanya, lakini pia kilimo pia unaweza kufanya vile vile. Akikubali. Kina wakati wa kufanya, kuna wakati wa kufanya kilimo na ukakaa kwa sababu ya mazao na mavuno. Umeelewa? Unaweza ukaandaa shamba, lakini vile vile unaweza ukaenda shambani asubuhi ukaenda kulabata jioni. Si umeelewa? Na vile vile unaweza ukawa umekaa nyumbani tu unasubiria kuvuna. Si unanielewa? Kwa hiyo kila kitu kina wakati. Mimi hilo kwangu liko sawa.
Siku tu unatafuta namna nzuri ya kustaafu uje useme kwamba mimi nimestaafia shambani.
Na staff kuna nini?
Muziki bana, mimi nimestaafu muziki lakini ngoja nistaafu.
Sijasema kama nataka kustaafu muziki. Kuna wazee wanaimba mpaka sasa hivi tunawasikiliza. Umeelewa? Mimi muziki ni na enjoy kwanza, alafu la pili imekuja kuwa kazi yangu. Na kilimo na passion nacho. Kwa sababu before nikiwa shuleni nilifanikiwa kutengeneza tuta la mchicha wakati sisi tulikuwa tunakula marage sana pale shuleni. Na hakuna kati ya mwanafunzi hata mmoja ambaye aliweza kutengeneza na kufikiria idea ya kutengeneza shamba. Kwa hivyo mimi nilikuwa wa kwanza. Baada ya kutengeneza lile tuta, walikuja kaka zangu wakaniibia bwana mchicha. Muona bwana, mimi nikashtaki kwa walimu, wakapewa adhabu, wakapigwa. Kwa hiyo waliona kama kuna opportunity ya kutengeneza mboga mboga na nini. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, shule nzima ilinipongeza. Lakini vile vile wenzangu walikuona kama ni adhabu, kwa sababu nilichokifanya mimi kwa mapenzi kutengeneza tuta ili niweze kubadilisha mboga. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuniibia mazao yangu walipewa adhabu na kila mtu alilazimika kutengeneza tuta kila siku, kushughulikia tuta lake ili waweze kutumia mboga na vitu kama hizo.
Safi. Nyumbani kuna mtu yoyote kwenye familia mkulima?
Yes, ndugu zangu, sisi asili yetu ni wakulima.
Babangu asili yake ni mkulima tu wa Iringa, walima sana mahindi. Shangazi zangu, wajomba zangu wote wanalima Iringa. Umeelewa? Lakini vile vile Kigoma babu yangu ana mashamba ya chikichi. Ya michikichi ambayo inatengeneza mawese, mafuta ya kulia na vitu kama hizo, mafuta tofauti tofauti haya. Na vile vile kuna sabuni pia zinatengenezea kupitia hayo mawese. Kwa hiyo vitu ni vingi sana. Unajua mjasiri aachi asili wanasemaga.
Kwa umetoka kule kule, umeanza kujaribu kuwashawishi vijana wako wa Kings pale bana, mchukue na dakika moja moja.
Huwezi kuamini kila alikuwa karibu yangu tayari nilishamwambia na nikamwencourage katika hilo swala. Kutokana sio kwamba tu kwa kuona kwamba nataka nifanye au watu kila mtu ajifanyie tu au tufanye wote, hapana. Ni kwa sababu naona kuna mafanikio.
Toka ulivyoposti post yako kuna baadhi ya comment wako wengine wameshusha pale kama ni kulalamika au kuonyesha namna ambavyo walio kupitia changamoto, hasara na vitu vingine kwenye kilimo. Wengine wakawa wanaona hawaamini kwenye baadhi ya vilimo vya biashara ama kwenye kilimo cha chakula. Vipi ulipata nafasi ya kuziona hizo?
Yes, kiukweli ndo kama nilivyokuambia mwanzo. Changamoto ni ziko of course, lakini inategemea umefanya vipi. Lakini solution iko sasa hivi. Na uzuri ni kwamba Mheshimiwa Waziri Bashe amekuwa ametilia hili jambo kwa mkazo na kiukweli amesaidia baadhi ya sehemu nyingi sana. Niliweza kuonana naye kwa sababu mimi ni mkulima, akaniambia kuna baadhi ya sehemu alijitolea yeye kama yeye kuwapatia connections, na sasa hivi wakulima hawazuiliwi, wanaweza yani kuna ufree wa kufanya biashara, wanaweza kupeleka mazao nje bila kuulizwa, wanaweza kufanya yani kila kitu unaweza kufanya mwenyewe. Umeelewa? Yote hayo Mheshimiwa Waziri pia aliyasimamia, akaweza kuwarahisishia wananchi waweze kufanya biashara kwa ufree, kwa urahisi zaidi. Haswa haswa na kwa encourage kufuata wataalamu wa kilimo ili wasipate hasara. Yeah.
Sawa, unaenda shambani ila tunaona huko mambo kuna track list imetoka ya album ya Davido afu jina limeonekana pia Alikiba, limeshtua sana. Umekutana nayo? Hujakutana nayo? Kwa basi watu watakuwa wameedit ile, hamna collab ya Davido na Alikiba.
Hapana. Hamna so far.
Basi imesambaa sana ile. Mpaka watu wakasema mbona mtu kahamia kwenye kilimo huku tena kwenye muziki huku.
No, no, no. Yaani unajua watu wanachukulia tofauti. Kilimo ni kama nilivyosema, unajua kilimo kama watu watofanya kilimo usalama wa taifa utakuwa uko chini sana. Yaani una hali mbaya. Kilimo ni passion yangu kama ninavyocheza mpira. Umeelewa? Mimi nafanya kilimo lakini vile vile ni biashara ambayo inaweza kumtoa mtu yoyote ambaye anaingia kwenye kilimo. Lakini mziki nimekuwa nikiufanya vile vile. So wasinishangae kwamba siku zote niko kwenye mziki lakini hawajui kama nilikuwa nafanya kilimo. Nimeamua tu kuwaambia kwamba kilimo nilikuwa nafanya of course. Yeah.
Safi, hongereni, lakini ngoma ya Kings pia ni nzuri ile na inatembea sasa hivi inapendwa na watu wengi. Unawaambiaje mashabiki kuna kingine kinakuja ama kuna nini?
Tumefanya hivyo ili watu waweze kuenjoy na wasiboeke kwa huu mwezi. Ndio maana umeona kama tumeanza kwa kasi. Sio kasi. Ni wajibu wetu tu. Sasa kasi wanajipeleka wao wenyewe. Kwa sababu ngoma ya mahaba imetoka. No, ngoma ile inakuja ya Tommy imetoka kutoka Kings, lakini vile vile ikafuata mahaba, ikafuata ya kwangu, lakini pia zingine pia zinafuata. Ila hapa katikati tutapumzika kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutatulia kidogo and then baadaye tutaendelea na shughuli zetu.
Okay, yule makeup artist wako vipi, alienda salama? Watu walimind sana.
Kiukweli kila mtu anafanya anachojisikia. Sasa hivi unajua kuna watu wanaotumia mtandao vibaya na kuna watu ambao hawajajua yupi wa kumzungumzia na yupi wasimzungumzie. Vile vile kuheshimiana hakupo kwa sababu mtu akianza kukuzungumzia tu kwenye mitandao kwa sababu ajui atakupata wapi. Si umeelewa? Nashukuru serikali yangu imeweza kulitendea hili haki, na vile vile yule dada ameomba msamaha na mimi pia nimemsamehe kwa kweli, kwa sababu huwezi jua watu wanapitia vitu vingi sana. Lakini vile vile si sawa kwa alichokuwa amekifanya, kwa sababu hakuwa yeye alionifaka makeup, alikuwa mtu mwingine. Kwa hiyo mtandao wa social media watu wanaitumia vibaya. Waitumie vizuri. Kuna wengine wanatumia vizuri sana kutangaza biashara zao, kufanya mambo yao yaweze kwenda, sio ku crush watu na vitu kama hizo.
Lakini ile idea kutoka vile na ile makeup ilikuwa ni iko plan.
Imetokea tu. Na pale kwa kuna jua kali sana. Kwa kweli, kwa kuna jua kali sana ile siku. So na vile vile pia kuna light pia walikuwa wanatumia. So nadhani makeup of course alizidisha, lakini vile vile kuna vitu tunadhani vimeongezeka tu pale. Imetokea tu vile automatically. Yeah.
Tusishtuke kusikia wimbo unatoka unaitwa Bwana Shamba.
Mbona usikilimo sasa?
Watu hawaamini.
Uko zako shambani umepata idea vibe ukapiga bwana
Hivi watu hawaamini kama niko shambani. Mbona kilimo anaweza akafanya mtu yoyote tu.
Ila twende kiuhalisia. Wewe unaweza kushika jembe kabisa ukapiga hivi.
Nilishashika jembe kaka. Nilishashika jembe sana tu. Ndio nakwambia napenda. Nilishashika jembe sana, lakini sasa hivi siwezi kushika jembe. Umeelewa? Kwa nini nishike jembe wakati sasa hivi kuna teknolojia? Sio, unanielewa? Kwa hiyo weka trekta langu linapita pale, uenda mara mbili tatu mara nne limemaliza eka, mara mbili tatu mara nne limemaliza eka. Yaani unyama tu. Ni kuweka mbegu pa haraka haraka automatically tu. Si kuna wafanyakazi unatengeneza ajira na vitu kama hizo. Lengo langu mimi watu, yule wa bodaboda yule. Mtu ana bodaboda yake. Anachukua ile bodaboda anaenda shambani, sio anasubiri mteja. Sio umenisoma? Sio akakaa maskani anasubiria mteja apande. Mimi nataka bodaboda yule yule awashe pikipiki yake aende kakague shamba.
Okay. Vikundi vya vijana ambao wanafanya vilimo lakini hawajui namna nzuri, wanalima tukia kawaida, uko tayari kuwasaidia kwenda nao shambani kuwaonyesha, yani wakaona, kwa sababu tayari ni kioo cha jamii, na afu unakuta wengi wako ni mashabiki zako.
Niko tayari na nitawafikia hivi karibuni. Yeah.
Bana, all the best. Sisi tunasubiri tu tuone matokeo na namna itakavyokuwa.
Thank you so much.
Shamba lishaandaliwa tayari, limeanza mambo.
Nasubiri, yani sasa hivi navuna tu kwanza. Navuna tu sasa hivi. Alafu mengine ni tayari ndio vinachipua chipua. Yani si sasa hivi tunafanya interview, kwani niko shambani hapa kaka? Yeah.
Na kitakuwa ni kilimo kile bandika bandua, kwa maana kitakuwa kinahusika na kwenye umwagiliaji pia.
Yes, umwagiliaji sasa huu ndo utaalamu wenyewe sasa. Usije ukafikiria kama mvua hazijanyesha, hapana, kuna kilimo cha kisasa. Ndio maana nakwambia kila kitu kinawezekana. Ukifuata process tu, ingieni jamani katika kilimo.